Likubwa. Ndio maana jana katumwa Bakari pale. Lakini hata huyo Bakari mwenyewe hajambulia kitu jana pale. Yeye mwenyewe unaambia macho amemtoka kama Tazaskani pale. Haelewi macho
Kaangalia tu kapata burudani kaona.
Yaani yule kapata burudani. Kwanza yeye mwenyewe anajua kabisa mnamo tarehe 3 anajua kabisa kibarua kinaenda kuota nyasi. Kwa sababu hiyo tarehe 3 yule Bakari, mimi naona kabisa tarehe 3 kiama tunachokwenda kumdondoshia yule Bakari, yani naona kabisa zaidi kabisa siku ya tarehe 4 mimi naona mabegi tayari anapepea pale uwanja ndege pale, kwa sababu mimi naona kihama, kwa sababu jana mwenyewe unaambia macho amemtoka kama Taza skani hapa, nashindwa kuelewa Yanga katumia mfumo wa aina gani. Ila dakika 20 aliweza kujua kabisa, kumbe wana pilau Yanga sule. Walikuwa wanaulizana bwana, leo Yanga anatumiaje ila dakika 20 zile akachukua chukua viclip, lakini kipindi cha ile kwanza ile dakika 30 30 ile akaona Yanga shabadilika pale pale pale, watu wamesha change gear Yanga wakaanza kupiga ile zubaisha bwege, na ndio maana ukamkuta hata Azam FC KM mfunga madishi kidogo hata kwenye 45 za kipindi cha pili kapata kigoli, lakini vinginevyo asingekuja yule Bakari yule. Azam FC jana alikuwa anaonja joto ya jiwe kaka, baba tumedondosha pila uinome pila Yanga sule pale, we peng mfunga madishi unaambia kala vidu Ibenge mwenyewe unaambia macho amemtoka pale, yeye mwenyewe kwanza Ibenge mwenyewe hajui Yanga jana katumia mfumo wa aina gani, ila dakika 20 ile anajua kabisa Yanga katumia mfumo wa aina hii, lakini kwenye kile dakika 45 za kipindi cha pili yani Yanga imebadilika kila sekta. Ndio maana ukaona ameingia sijui Depuka ingia sijui, yani ikawa zigi zaga ile unaambia, yani unaambia kila kitu unaambia pale vululu vululu. Yule Bakari yule kashindwa hata kujua, hata Ibenge mwenyewe kashindwa kujua Yanga jana katumia mfumo wa aina gani. Kwa hiyo tuseme vidume tayari vishatangulia fainali. Ukitaka kujua kabisa kombe mimi nalitaja, angalia mpira nilioangusha jana dakika 20 zile.
Nafikiri maybe inaweza ikatokea kwamba fainali umeenda kukutana na yani hapo kuna asilimia nyingi leo Simba akishinda mechi yake uje unaweza mkakutana. Nafikiri kwa pila mlioliangusha hapo jana, kama mkikutana fainali itakuwaje hapo?
Kwanza mimi na Kwanza mimi na 100% leo mtoto wa Mudi anakimbia hii mechi.
Atakuwa akashaiba mbili.
Walai mimi nakwambia ni kabisa. Joyce, mimi nimekwambia leo saa 2:15 mpaka saa 4 pia dakika 90 zimekatika pale New Amaan Zanzibar. Waandishi wa habari wenyewe mtaandika sasa. Sasa wewe Joyce utaandikaje ujue? Lazima uandike kwamba ndege hamna mnyama, biashara imeshaishia hapa.
Ndege.
Yani dakika 90 zikiisha pale New Amaan Zanzibar leo pale. Yani wewe mwenyewe utaandika kwamba ndege kamla mnyama au mnyama kamkimbia Yanga. Yani lazima useme hivyo. Mimi kaka situpa hapa. Situpa wewe utakuja kuna mtoto mmoja anakimbia.
Kinachomfanya akimbie nini?
Anajua kabisa hivi afumuliwe tarehe ngapi? Tarehe 29 ambayo itakuwa siku ya Jumatano, anarudi Alhamisi, anakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku mbili. Anakaa siku mbili, anaenda kumfumua tena nani kule? Kule Meja Isamuhyo walikotupeleka kule wanakoingiza mashabiki 10 tu kule. Kwa wanajeshi. Tena amefanya vizuri sana kutupeleka kwa wanajeshi kwa sababu tutaenda kuangalia pila winome pila Yanga swala la mustarehe kabisa, kwa sababu unajua kabisa tukimuamba kule hawezi kuandamana kwa sababu kuna wanajeshi wanao ambao hawajui sheria, wanajua kutumia nani tu amri. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba hata Mangungu mwenyewe atakwenda kwa kustarehe kwenda kuona vijana wake wanavyopigishwa kwata pale. Mimi najua pila inakwenda kuliangusha kesho kutwa kule nani kule Meja Isamuhyo kule. Mimi nakwambia wanajeshi wote lazima tushangilie sisi kule kaka.
Kukimbia kwa sababu tu
Mtoto Mudi, walai mimi naapa mtoto wa Mudi aingie leo. Kwa sababu kidume kinachojiamini, angalia kwa kuingia nusu finali, kidume cha kwanza hicho kimeingia hicho Yanga hiyo. Angalia kuingia finali tena. Pembe, watu walijua kabisa Yanga atamkimbia toto la Mudi, lakini wanashangaa pap, dakika 20 tu kidume kikajiamini, kimetangulia geto tayari, kinamsubiria mai wake. Lakini mimi tena nakwenda kukutana na wababe wake wale nani wale Mlandege wale. Unakumbuka msimu uliopita walikutanaga kwenye Mapinduzi Cup, mtoto wa Mudi kawambwa pale mpaka waandishi wa habari wakina Chelsea mkaandika nani mnyama aliwa na ndege. Sasa hata leo yenyewe kuna kauli mbiu mbili zinakwenda kutumika pale kwamba ndege aliwa amla mnyama au mnyama kaliwa na ndege. Alafu cha pili mtasema nani wananchi wakimbiwa na toto la Mudi au toto la Mudi la mkimbia la wakimbia wananchi wenye hasira kali. Mimi niwaambie ni hakika. Kwanza ukiangalia mpira unaocheza mtoto wa Mudi alivyocheza na wale mafunzo, hamna mpira mle mpira kombolela lile ka kigoli kimoja, hata kidole kimoja kivunji chawa. Angalia lile pira loliangusha yule Mlandege yule zidi ya wale alizeti kala alizeti zote, yani alikuwa na alizeti kama heka 100 hivi. Unaambia wale ndege ameshambulia shamba lote, alizeti zote zimeliwa. Kwa hiyo ukiangalia lile pira na uliangusha yule Mlandege, ukiangalia lile pira na uliangusha yule nani yule mtoto wa Mudi, unaona kabisa dhahiri kabisa mtoto wa Mudi leo anakufa mapema, na yote hii na sio kufa, anatukimbia. Yani leo hatutoandika, hatutosema mtoto wa Mudi aliwa na nani, tunasema mtoto wa Mudi lamkimbia mwananchi, mtoto wa Mudi anakimbia kule.
Nikasema kwa mechi zote ambazo mmetoa nazo suruhu ni kavi ndio zinapokea dozi kali.
Ewa.
Hiyo hivi hiyo inaonyesha kitu gani hapo, ama ni kitu gani mmeamua nyewe kufanya zile mechi ambazo wametoa nazo suluhu?
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, tunapigaga taarifa nyingi sana bwana Joyce. Nilikueleza siku moja hapa nikwambia katika timu zote ambazo nimetoa nazo sare zitakwenda kuonja joto ya jiwe. Tulivyokutana KMC Mwenge mechi ile dhidi ya Mbeya City kule, nikakwambia unaona kikifulu fumbi nilichomdondosha Mbeya City hakitaishia kwa huyu tu, kwa sababu kipindi kile tunatoa sare. Unakumbuka nilikwambia? Nikwambia hiki kifulu fumbi tulomdondoshea huyu Mnyakyusa hakitaishia kwa huyu tu. Katika timu nne zote nilizotoa nazo sare, nikikutana naye mzunguko wa pili, hawa wote wanadondosha kifulu fumbi cha mawe. Mwisho siku Mbeya City nikamdondosha kifulu fumbi kala 6 pale. Nikasema sasa bado watatu, ambaye watatu ni Azam mfunga madishi, Toto la Mudi pamoja na wale TRA. Sasa yule Mbeya City kashakimbia tayari kashakula kifulu fumbi, yani kala 6. Sasa nikasema Azam FC nitakutana naye kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mwisho siku huyo kajipendekeza kule nani kule New Amani Zanzibar kule. Sasa jana nataka nimkungute hata saba kule. Mwisho siku sasa yule Bakari yule kocha wa Toto Mudi kaniharibia mfumo pale. Baada ya kutaka kuiba zile clip zile kwamba Yanga anapigaje pigaje ile pile wanaume. Sasa kaniharibia, lakini nikaona huyu ngoja ni mgudulie mbale aenda kaendelee kutengeneza juisi kule, nitakutana mzunguko wa pili kwenye ligi kuu Tanzania bara, yule nimemwacha yule.
Ifuatia sasa.
Sasa anayefuata Toto la Mudi, na Toto la Mudi lilipokuwa na bahati mbaya kabla ya tarehe 3 nalitaka nianze kuliwamba kule kule Zanzibar kwenye fainali, lakini je, litaingia kwenye 18 za wananchi kwenye chocho ile ambayo tunasema
Huyo naye ulitoa naye suluhu.
Natamani nimekwambia timu zote nilizotoa nazo nani wawili wako Zanzibar kule, mmoja tayari nishampa mbili kule, lakini kule nisema zile ndogo tutakutana naye mzunguko wa pili. Sasa huyu nitoa naye sare ligi kuu Tanzania bara, Toto la Mudi ambao ni lini? Yani itakuwa Jumatano, lakini sasa leo litaingia, na niwaombe sana wale Mlandege wale, naomba leo wacheze mpira mdogo sana, ili mradi mtoto wa Mudi aingie tena. Wakiona mtoto wa Mudi naye mwenyewe anacheza mpira mdogo,
Yani Mlandege wamwachie Simba.
Mimi nalitaka kwa sababu mimi namuomba chonde chonde Mlandege, jipapatue jitoe. Yani tena mimi ningewaomba wale Mlandege wale wakiona anacheza mpira mdogo na mtoto wa Mudi anamtegea Mlandege. Sasa Mlandege afanyaje ujue? Kwenye dakika zile wanaokwambiaga wanakwambia haimruhusu hata ndege kumeza punje. Pale pale Mwalimu Selemani Mwalimu sasa atajitutumua tutumua kwenda kwenye penalty area kwenye dakika 80 80, mpira bado dakika 2 uishe. Yule mchezaji wa Mlandege anaenda mlamlamba ngwala yule nani mwalimu yule penalty. Alafu sasa ile penalty inakwenda kupatikana dakika za lala salama. Yaani ile ping anafunga goli na mpira unaishia hapo hapo. Hizo mbinu mimi naomba uwafikishie mapema mapema kaka. Kwa sababu mtoto wa Mudi mimi najua leo atacheza mpira mdogo. Ili mradi toje papatwa jitoe. Hawezi kuingia leo kaka, mimi nimekuhakikishia kaka. Kwa hiyo sasa Mlandege hawa mimi naomba leo wajitoe. Mimi najua kabisa uwezo waliokuwa nao Mlandege na mtoto wa Mudi. Mlandege yuko juu. Lakini mimi naomba Mlandege acheze mpira bovu ili mradi mtoto wa Mudi aingie kwenye 18 zangu. Mimi namtaka mimi.
Mkali njiani kukimbia.
Sasa ukiangalia yule mnyama yule anakwenda kukutana na ndege. Sasa mnyama anatembea chini, yule ndege anapaa juu. Sasa mimi leo naomba yule ndege yule naye mwenyewe atambae chini ili waende kaumane chini kwa chini pale. Ila sasa mimi naomba hapa hapa chini hapa, naomba acheze mpira mdogo. Akiona mtoto wa Mudi naye anacheza mpira mdogo kwenye dakika 90 90, bado dakika 2 mpira uishe pale. Mimi naomba hapa mpige ngwala hata mwalimu pale. Maana pia au ikiwezekana sasa hata yule nani yule wale wachezaji wa Mlandege wakiona inashindikanika hata kuwapiga ngwala watoto wa Mudi wale, mimi naomba ifikie kipindi anataka kupiga golini anampiga hata mpira wa mkononi tu, ili mradi aseme, anasema kanawa, ili ipatikane penalty, ili mtoto wa Mudi aingie kwenye 18. Mimi nalitamani kama ubwabwa kaka.
Unatamani?
Mtoto wa Mudi nalitamani kama ubwabwa. Mimi nataka nianze sherehe kule kule. Nataka nianze kuliwaambia kule, likija huku Dar es Salaam huku bado lina mawenge mawenge, niende nikalidunde kule nani kule Meja Isamuhyo. Kwanza kule nitamuuliza alokuambia utupeleke mapolini nani? Yaani leo likiingia kwenye finali, yani kazi yangu kwenda kuliuliza hiyo tarehe ngapi, tarehe 29, kwamba alokuambia utupeleke mapolini kule Bunju kwenye mananasi nani? Yaani naweza kumuulizia Zanzibar kule kaka.
Yaani sasa unamuoa mtu alafu unaenda kufanya sherehe sehemu nyingine.
Yeah, yani mimi na mnalo lile toto lile kia Mungu. Kwa sababu wewe uwezekani wewe utupeleke sisi nani wewe dabi wewe unapeleka kule Bunju kwenye mananasi kule kaka. Yaani siku zote ukimwona hata mgonjwa na hamahama sana kitanda, huyo ana dalili zote za kufa. Sasa wewe kwa sababu haya sasa hivi washatwambia uwanja. Haya niambie sasa, haya marefa akina nani? Mpaka sasa hivi marefa leo hawajulikani. Na ndio maana nimewambia Nani mimi?
Unachagua refari wa nani?
Unataka niwaambie marefa? Kuelekea mechi ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, mi naomba kwa sababu uwanja si wanachagua kwa marefari, kwa sababu hawataki akina Lajige na akina Kayoko, mi naomba linesman wa kwanza, nani refari wa kwanza awe ame pale kati. Awe kati pale ndo refari. Alafu mshika kibendera namba 1 awe Mudi, mshika kibendera namba 2 namba.
Mudi bosi wao Mudi awe mshika kibendera namba 2, namba 3 awe Mangungu mshika kibendera, namba 4 awe yule nani yule Striageni. Tena ikiwezekana kwenye force hapa akae yule nani yule CEO wao yule mwanamke yule akae pale kidogo, tunaweza tukamlabaga juu hata tatu.
Unaweza ukawa flat.
Kidogo naweza ukawa kidogo mtoto wa Mudi anaweza kama amechangamka changamka kaka. Hapo kidogo naweza nikamlakachua hata tatu, lakini vinginevyo kama ataletwa Kayoko ama yule nani Arajiga, mimi naona 5 zinakwenda kusimama tena kwa mara nyingine kaka. Ila mimi chonde chonde leo jamani, nalihitaji toto la Mudi jamani. Naomba mzungu anakuambia no street not surrender. Nalitamani mimi jamani. Bakari wenu mlimtuma jana aje tusome mchezo wetu, lakini kaambulia pabuyu, kaambulia kapa. Ameshindwa kujua Yanga anatumia mfumo wa aina gani jamani. Toto la Mudi nalihitaji mimi jamani. Mlandege jitoe. Jamani mimi nalihitaji toto la Mudi.
Utopolo, mimi nikushukuru.
Baba mimi jinsi nalitamani toto la Mudi jamani. Angalau naporuka ruka nalitamani toto la Mudi jamani.